Utaratibu mwingine ili hiyo fedha ikapatikana kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Swali la pili, Mheshimiwa Spika, wakati tunaunda sheria ya kuruhusu bodaboda ili waweze kufanya kazi na kupata ajira, kilichotokea ni kwamba zile zile faini zilizokuwa zinatumika kwenye vyombo vya usafiri ndizo zilizochukuliwa na wakaanza kubandikwa bodaboda. Lakini ikumbukwe kwamba bodaboda anabeba abiria mmoja, akikutwa na kosa analipa shilingi 30,000. Basi lenye abiria 60 akikutwa na kosa hilo hilo analipa 30,000. Sasa napenda kujua ni lini serikali itabadili hizi adhabu inayolingana na bodaboda ambayo ni ya chini ukilinganisha na adhabu iliyopo ya 30,000 kwa ajili ya magari.
Umeeleweka mheshimiwa, umeeleweka Mheshimiwa mbunge wa Musoma Mjini, Mheshimiwa Mathayo Manyinyi. Majibu ya maswali haya Mheshimiwa Naibu Waziri Hamza Khamis Khamis, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, naomba kujibu masuala mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Manyinyi kama ifuatavyo. Swala la kwanza, Mheshimiwa Spika, ameulizia je, serikali haioni haja ya bodaboda hizi ambazo zimerundikana kwenye hivyo vituo vya polisi basi ziuzwe ama zipigwe mnada ili sasa serikali iweze kujipatia mapato? Mheshimiwa Mbunge, jibu linakuja kwamba uwepo wa pikipiki hizi kwenye vituo hivi kama nilivyosema katika jibu langu la msingi ni kutokana na sababu tofauti. Lakini ukiziona pikipiki zimekaa kwenye kituo cha polisi usifikirie kwamba zimekaa kwa muda mrefu, kwa sababu utaratibu ni kwamba baada ya miezi 6 endapo mwenye pikipiki yake asipokwenda kuigomboa ama kulipa faini pikipiki ile, au taratibu nyingine akaziruhusu zikaendelea, maana yake pikipiki ile itaendelea kubakia pale. Lakini baada ya miezi 6 maana yake itaenda kupigwa mnada. Kwa hiyo inawezekana hizo pikipiki ambazo mnaziona kwenye vituo vya polisi ni kutokana na kwamba muda wake haujafika. Na kwa mujibu wa taratibu hatutaweza kuipiga mnada ama kuiuza pikipiki ya mtu bila ya muda uliokusudiwa ama uliowekwa katika taratibu kuwa haujafika. Mheshimiwa Spika, utaratibu upo na kanuni na sheria zipo. Ukiangalia kwenye PGO, ile PGO namba 304, ukiangalia kwenye kifungu cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano na kuendelea, mumeelezwa jeshi la polisi limepewa